Hivi ndivyo hali ilivyo katika mengi ya maeneo nchini. Pilkapilka za hapa na pale, wazazi wakiwa katika harakati za kuwanunulia wanao sare za shule pamoja na vifaa vingine vinavyohitajika shuleni. Na kwamba shule zilifungwa kwa wiki moja tu, wafanyabiashara wanalia hoi.
Hii kazi tuseme nimeifanya, nilianzia tu nilipotoka shule na nikaenda nikafunzwa. So for the whole of my life I've been doing this. Hakuna kazi ingine nimewahi fanya, na wakati ilikuwa nzuri nimefanya mambo mengi nayo juu watoto walikuwa shule, hata ingawa tulikuwa tukisaidiana na mzee, lakini nilikuwa naona nafanya kazi, natoa karo ya mtoto, nafanya mambo mengi, lakini kwa sasa nalemewa kabisa juu kazi imeharibika, na nimeifanya tuseme ni kama around 40 years.
Baadhi tuliozungumza nao wakilinganisha mauzo waliyopata mwezi Januari wakati shule zilipokuwa zikifunguliwa na wakati huu mapato hayapo.
Ingekuwa ni Januari mauzo yangekuwa mzuri, lakini kwa sasa mauzo si mazuri. Januari huwa watu wananunua, ndio nasema naonanga kama wamekuwa wamejipanga. Na unajua sasa tumeenda shule zinafunguliwa August na watu walikuwa wamekalishwa nyumbani na corona.
Kwa mfanyabiashara huyu, wakati shule zinapofunguliwa, kazi yake ya kushona fulana huhitaji watu zaidi ya mmoja, lakini kwa sababu ya hali ilivyo, kibarua anakisukuma peke yake, haidhuru.
Na unajua sasa ukiwa na msaidizi kazi inaenda na wewe unamgawia. Lakini sasa siwezi chukua mtu, juu nikichukua mtu sitampea kile anataka, na nikimpea na mimi nitabaki bila. Ndio maana inabidi nifanye kazi zote, nishone, niunganishe, kama ni uzi nitoke mwenyewe niende nikajinunulie.
Ana ombi moja tu kwa serikali.
Ujumbe wangu kwa serikali ni kama kuna njia wanaweza saidia watu juu biashara ziko chini, na haswa kutoka wakati wa corona, wengi kama sisi tulikuwa tumefunga juu shule zilikuwa zimefungwa. Ukirudi labda customer wako nao hawakuoni kwa muda, hawakuji, na hata hivyo wakikuja wamefinyiliwa. Ingekuwa kuna njia wanaweza kusaidia watu kurekebisha uchumi, juu hata ukienda kwa duka nazo vitu ziko juu.
Matumaini yao ni kwamba huenda wakati mmoja janga la korona likatokomea na wakaendelea kuvuna kama hapo awali.